Tuanze na taarifa hii ambapo wafanyabiashara wa muguka pamoja na wale wanaosafirisha bidhaa hizo kutoka kaunti ya Embu kuelekea eneo la Pwani wanadai kuvamiwa na wahuni wakiwa njiani kuelekea Pwani. Wakizungumza baada ya kufanya mkutano wa kutafuta suluhu katika eneo la Kawanjara, Runyenjes, kaunti ya Embu, wafanyabiashara hao wametoa wito kwa magavana wa kaunti za Pwani kutia agizo la mahakama. Wanadai visa vya uhalifu vimeanza kuripotiwa katika maeneo yanayokuza muguka tangu biashara ya zao hilo ianze kupigwa marufuku katika eneo la Pwani.
Mkulima wa muguka na imenifaidi sana, hata watoto wangu wamekuwa wakisoma vizuri, but since hii kitu ikuje kuwekwa mkazo, naona hata kila siku mwalimu ananipigia anataka karo, nashindwa sasa ni mwalimu nitaambia ngoja muguka ifunguliwe ama nitafanya nini?
Kwa nini anasema miraa inaharibu watu huko Mombasa? Na sisi kusema ukweli, sisi hatujaiona hadhara ya miraa katika hii kaunti ya Embu.
Our muguka is not a drug. And because of that, come to Embu, kujeni Embu muone familia tuko nazo, watoto tuko na wao, tumezaa ni wengi na tunaongezea pia. So yenye inaripikia watu wa kwenu ni nini? Tunashangaa, si muguka, is those hand drugs.
And our CS of Interior. A court order was issued and up to now it is not followed. The governors from Coast Region have ignored it. Our concern is, is Mombasa not Kenya, whereby we are all bound by the rules and the regulations of Kenya?
Naomba sana serikali na koti muweze kutusaidia kuona kwamba ile court order inafanya kazi na mizigo zetu zinaingia kwa urahisi kwa soko tarajiwa ambazo tunapeleka huu mzigo.
Sheria imehakikisha muguka na miraa ile tunaita botanically Cannabis edulis ni mmea halali. Hiyo lazima ifanyike. And we are respectfully asking the Inspector General of Police, please ensure the court orders are enforced. If they are not enforced, this country will go down the drain as an anarchy country and banana republic country.
Na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Meru wame